Ni aje kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele bwana, itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani unazipata kwa wakati. Haina haja ya kuchukua linki tena, si ndivyo? Bonyeza neno subscribe and then itakuwa bulbul. Karibu sana, call me BM36, and by the way pia leo na story ya kwake hawa watu wawili ambao wamemake headline kwenye mtandao ya kijamii. Unaona wa jamaa ambao wako hapa, huyu ni mwanamke pamoja na mwanaume walifunga ndoa juzi. Wamefanya exchange, yani kama tushazoea kwenye ndoa na kama tulivyozoeaga kwenye ndoa kwamba mwanamke atavaa shela na mwanaume atavaa suti. Sasa hapa wamefanya exchange. Can you imagine mwanaume amevaa shela and mwanamke akavaa suti? Kama unavyoshuhudia hii ni jinsi gani ambavyo inaonyesha kwamba tuko mwisho wa dunia kabisa, kama watumishi wa Mungu jinsi ambavyo wanazungumza. Kwa hiyo hii ni ndoa ambayo ilifungwa na huwezi amini ilifungwa na mchungaji. Can you imagine? Yani hii ndoa ilisimamiwa kabisa na taratibu zote za ndoa zilifuatwa na kila kitu kilikwenda vizuri. So maswala yamekuwa ni mengi sana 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 kuhusiana na hii ndoa, kwani inaonekana wamefanya exchange, yani ni kwamba mwanamke ndiye ambaye anamuoa mwanaume, ndo tafsiri ya hii ndoa jinsi ambavyo imekuwa. Yani mwanamke anamuoa mwanaume badala ya mwanaume kumuoa mwanamke. Yani hawa wamefanya kwamba exchange kwamba mwanaume ameolewa na mwanamke. Kwa hiyo hii imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii mara baada ya watu hao bana kuonekana bana kitu kama hicho. Sasa maswala yamekuwa mengi sana, nikatamani kumtafuta mchungaji mmoja nimuulize swali. Next time guys, nitajaribu kumpigia mchungaji nimuulize swali vipi kuhusiana na hii kitu. Lakini kwa sisi ambao tumeelewa kwenye maisha ya dini tunafahamu kwamba vitu kama hivi ni kinyume na sheria, na ndoa nyingi ambazo tumeshuhudia tunaona mwanamke anavaa shela and then mwanaume anavaa suti, si ndivyo? That's true. Sasa hii kaa kitu cha tofauti. Kwa hiyo hiki ni kinyume, ndio maana unaambiwa hii ndo Sodoma na Gomora, yani sijui unanielewa vizuri wewe. Sasa maswali yakawa ni mengi. Hivi vipi kwa upande wako wewe? Unaona hii kitu ni sahihi? Yani mwanaume anavaa shela sawa, alafu mwanamke anavaa suti. Unaona hii ni sahihi? Yani hapa inamaanisha kwamba yani mwenye sauti kubwa ni mwanamke. Yani ina maana huyu mwanaume alivaa shela atakuwa anaendeshwa na mwanamke, kwamba wewe ni muda wa kuosha vyombo, osha vyombo, pika, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ndo maana hii ndio inachomaanisha. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea hapa kati ya hawa watu ambao wamefunga ndoa juzi baada ya kuwa tetesi, lakini sasa rasmi sasa wamefunga ndoa juzi. Na can you imagine mwanaume kama huyu mtu mzima na akili zake, alafu anafunga ndoa na mdada? Can you imagine man? Sijui unanielewa. Kufunga ndoa hatujakataza, ila issue jinsi ambavyo wamebadilishana mavazi imeleta tafsiri tofauti, kwamba mwanaume unavaaje shela na mwanamke unavaaje suti. Suti sawa wanawake wanavaa, lakini story kubwa, kwa nini mwanaume avae shela? Naonekana kama amevaa matiti ya bandia, sijui unanielewa vizuri. Na watu walikuwa serious na hii ndoa ilifungishwa kabisa kanisani. Can you imagine? Na kila kitu kilikwenda vizuri. Da! Ama kweli tuko mwisho wa dunia, haki ya Mungu, wallahi nakuambia. Vipi kuhusiana na wewe, unaona hii kitu ni sahihi au sio sahihi? Drop ya comment hapo, after then nitakujibu comment yako bana. Haki ya Mungu, tuko mwisho wa dunia. Da!